Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Tuamkuane popote tulipo jamani. Uko aje? Mimi niko salama, ndio nimeweza kutoka hospitalini penye nilikuwa napata matibabu hapa na pale ili niendelee kukaa na afya njema. Mliweza kunichangia, mnaendelea kunichangia. Lazima nihakikishe kwamba nimefika hospitalini, nimepata matibabu. Ndio nimeweza kutoka pale. Nimeona sasa wache niweza kuangalia kwenye mitandao ya kijamii nione ni yapi ambayo yameweza kujiri ili tuweze kuyajadili. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, Wakenya wameweza kupata pigo ambalo ni mbaya sana. Pigo ambayo ni mbaya sana, na sioni iwapo tutakuwa na amani kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. IEBC, Wakenya wanasema kwamba chairperson mwenye ameweza kuingia mamlakani Bwana Ethekon ameanza kufanya kazi na William Ruto. Kwa nini? Chairperson wa IEBC Ethekon amesema kwamba hakuna sheria ambayo ipo ya kumuondoa mbunge. So wale Wakenya wote ambao walikuwa wanamezea mate kwamba IEBC imeweza kuingia mamlakani, watawaondoa wabunge wao ambao wameweza kuzembea kazini, watawaondoa wabunge wao ambao maybe wameweza kukosea, wamepata pigo. So taarifa ambazo ninapokea zinasema kwamba IEBC imeweza kuamua kwamba kumuondoa mbunge kutoka mamlakani itakuwa ni vigumu. Hizi ni taarifa za kikweli. Katika ujumbe ambao IEBC chairperson mwenye anaitwa Erastus Ethekon aliweza kufichua kwamba High Court iliweza kuzima kipengele cha kupiga kura cha mwaka 2011 ambacho kilikuwa kinasema ama ambacho kilikuwa kinahitaji wabunge waweze kuondolewa mamlakani kupitia kwa njia ya kukusanya sahihi. Lakini sasa mahakama ikasema kwamba kukusanya sahihi ili muweze kuwaondoa wabunge wenu kutoka mamlakani, hiyo ni unconstitutional. Mambo yamechemka. Hiyo ni 2011 ambapo mahakama iliweza kusema kwamba hauwezi ukakusanya sahihi ili uweze kumuondoa mbunge. Ukikusanya sahihi kumuondoa mbunge, hiyo ni unconstitution. So hawa wabunge wako protected. Uamuzi huo wa 2011 uliweza kutolewa baada ya kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mamlakani kati ya Katiba Institute pamoja na Transform Empowerment for Action Initiative pamoja na Attorney General na wengine. Kwa hivyo Ethekon aliweza kusema kwamba tume ya IEBC haiwezi kuendelea kuangalia malalamiko ambayo yalikuwa yamewasilishwa kwenye afisi zao, malalamiko ya kuweza kuwaondoa wabunge kutoka mamlakani, licha kwamba hapo awali aliweza kuconfirm, aliweza kuwaeleza wananchi kwamba amepokea zaidi ya barua 4 kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wana ama kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoa yule ambaye alikuwa anahitajika kuondolewa mamlakani. Ukiweza kuangalia hapo, huyo mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon aliweza kusema kwamba IEBC says there are no laws defining the grounds and procedure for the recall of an MP since Parliament only amended the law to recall MCAs. Anasema kwamba hamna sheria ambayo inaweza ikamuondoa mbunge mamlakani. Hata mbunge, wananchi wakiamua kukusanya sahihi kutoka kwa eneo bunge lake, hawawezi wakamuondoa. Haki ya Mungu. Hii Kenya yetu, hey. Eti kwa sababu hakuna sheria ambayo iliweza kupitishwa na wabunge, kwa sababu bungeni pale National Parliament ndipo sheria zinatungwa na kuundwa. Sheria ambayo iliweza kuundwa ni ya kumuondoa mwakilishi wadi peke yake. So wananchi wanaweza wakawaondoa MCAs mamlakani through kukusanya sahihi, lakini wabunge hawakuweza kujiundia sheria ya kuweza kuondolewa kwao mamlakani. So wabunge waliweza kujitetea, wakaacha kuunda sheria ambayo inaweza ikawaunda ama inaweza ikawatoa mamlakani. Watu ambao wanaweza wakatolewa mamlakani ni MCAs. Kwa nini? Wabunge waliweza kupitisha sheria katika bunge la kitaifa. Nimekueleza kwamba Parliament ya Kenya, National Parliament and not Senate Parliament. National Parliament ndipo sheria zinatungiwa, na kama wabunge hawakuweza kutunga sheria ya kuondolewa kwa mamlakani itakuwa ni ngumu. Hivyo ndivyo Bwana Ethekon ameweza kusema. Sasa uamuzi huu ambao wameweza kuutoa wa kusema kwamba hakuna mbunge ambaye anaweza kaondolewa through recall, through ama kupitia kwa njia ya kukusanya sahihi, imeweza kupiga Wakenya kumbo. Uamuzi huu umeweza kuacha Wakenya hoe hahe ambao walikuwa wameanza hatua za kuweza kuwaondoa wabunge wao kutoka mamlakani, wabunge ambao wameweza kuzembea, wabunge ambao hawataki kuwasikiliza wananchi, wabunge ambao wanasikiliza William Ruto peke yake. Sasa uamuzi huu unakuja, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo Wakenya wanangojelea sana kuweza kuwaondoa wabunge wao mamlakani. Kama vile jana, ni jana majuzi, Wakenya waliweza kufikisha mswada wa kumuondoa Esther Passaris kutoka mamlakani. Kwa hivyo sahihi ziliweza kukusanywa nyingi sana kumuondoa Esther Passaris mamlakani. Sasa Esther Passaris ameweza kuponea chupu chupu. Kwa nini? Mwenyekiti amesema kwamba hakuna sheria, ama mwenyekiti wa IEBC amesema kwamba hakuna sheria ya kuweza kumuondoa mamlakani mbunge. So kumaanisha kwamba wabunge wameweza kujilinda wenyewe. Kitu ambacho kinanishangaza nilipoweza kusoma taarifa zote ambazo zilitolewa na IEBC katika page ya IEBC, mwenyekiti anasema kwamba ameweza kutuma mswada kuelekea bungeni ili wabunge waweze kujadili, wapitishe ama wakatae kuunda sheria yao iwapo wanaweza wakaondolewa mamlakani na wananchi. Do you think MPs are stupid? Unadhani kwamba wabunge ni wajinga? Wabunge na wao wanataka kuendelea kukula zile pesa ambazo wanapokea, marupurupu ambao wanapokea kutoka kwa William Ruto kwa kuweza kuimba two term. Hawawezi wakapitisha eti kwamba waondolewe mamlakani. Hiyo ni ngumu. Huu mswada ambao Ethekon Erastus amepeleka bungeni utaangushwa na wabunge. Mswada huu ambao uliweza kuwasilishwa na akina Shakira Wafula wa kumuondoa mamlakani Esther Passaris, Women Rep wa kaunti ya Nairobi, mwakilishi wa kaunti ya Nairobi mnamo siku ya Julai 28 waliweza kuorodhesha makosa ambayo Esther Passaris ameweza kuyafanya, ambayo ameweza kufanya wanataka kumuondoa mamlakani. Number 1, walisema kwamba ameweza kukiuka katiba, violations of the constitution. Wanasema kwamba ameweza kuharibu, kukiuka katiba ya mwaka 2010. Number 2, abuse of the office. Anatumia afisi yake vibaya. Wananchi wanasema kwamba anatumia afisi yake vibaya, kwa hivyo anapaswa kuondolewa mamlakani. Neglect of duty. Ameweza kuacha kazi zake ambazo anafanya kuwakilisha akina mama, empowerment ya akina mama, kuweza kuhakikisha kwamba anapitisha sheria za kulinda akina mama, kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuweka akina mama kwenye vikundi na anawapea mtaji wa kuanzisha biashara, kwa sababu wanapewa pesa za ngafu. Ngafu ni pesa ambazo wawakilishi wa kina mama wanapewa. Kwa hivyo hizo pesa sio eti kwamba wanapaswa kukula, hizo pesa za kusaidia wananchi wa Kenya. Sababu ya mwisho wakaweza kusema kwamba breach of public trust as grounds for the petition. Yaani ameweza tunaweza tukasemaje? Ameweza kufanya wananchi wamepoteza imani na yeye. Hiyo ndio sababu ambayo inamfanya ama inafanya kuweza kuondolewa mamlakani. Kando na Esther Passaris, unajua miswada mingi ya kuondoa wabunge bungeni ilikuwa imewasilishwa. Kama vile kuna mswada ambao ulikuwa umewasilishwa wa kumuondoa mbunge wa Imenti North, Rahim Dawood, kwa kile ambacho wa Kenya ama wananchi wa constituency yake waliweza kusema kwamba ametulia, ametulia, Wakenya wakiendelea kukua abducted. Badala ya kuweza kupiga kamsa, yeye ametulia kama maji mtungini. Mbona asiulize maswali? Hawa Wakenya ambao wanatekwa nyara wanaenda wapi? Wananchi wanasema kwamba yeye ametulia. Mbunge huyu wa Imenti vile vile aliweza kuwekewa makosa kama vile kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024/25 ambao uliweza kufanya Gen Z wakaandamana kutokana na ushuru mwingi ambao ulikuwa pale, pamoja na kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa njia ambazo hazipaswi. Hiyo ndio ilikuwa imefanya waweze kumuondoa mamlakani mbunge huyo wao. Kando na hao, mbunge wa Mathira Eric Wamumbi naye mswada ulikuwa umewasilishwa kuweza kumuondoa mamlakani kwa kile ambacho wanasema kwamba aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani, ameweza kupoteza imani ya wananchi, anachochea wananchi kuweza kupigana, analipa goons kuweza kupiga wafuasi wa Rigathi Gachagua pamoja na mambo mengine. Mwingine ni Kimani Ichung'wah ambaye ameweza kuponea. Wana eneo bunge lake walikuwa wamekusanya sahihi wakaunda mswada wa kuweza kumuondoa mamlakani bwana Kimani Ichung'wah. Wa mwisho alikuwa ni mbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri. Hao ndio walikuwa wamewekwa kwenye meza wanataka kuondolewa mamlakani, lakini sasa wameweza kuponea chupu chupu kwa kile ambacho huyu mtu ambaye anaitwa Erastus Ethekon amesema kwamba hakuna sheria ambayo imeweza kuwekwa kando ya kuweza kuwaondoa mamlakani wabunge. Alisema kwamba sheria ambayo wabunge waliweza kuunda hapo nyuma ni ya kuweza kuwaondoa MCAs peke yake. So wananchi, kama kuna MCA ambaye hafanyi kazi, ameweza kuzembea, huyo mnaweza mkakusanya sahihi aende nyumbani asubuhi na mapema. Lakini kukusanya sahihi kwa kuweza kuondoa bunge ni wakati mnaharibu. Mimi naona kwamba IEBC imeanza kufanya kazi na serikali. Wameanza mapema hata kabla tujaweza kufika 2027. Ukiangalia katiba yetu ya mwaka 2010 Kuna mahala ambapo inasema kwamba wananchi wako na uhuru wa kuweza kumuondoa rais, mbunge na wengine. Lakini sasa wabunge hawakuweza kutunga sheria ya kuweza kuondolewa kwa mamlakani. So wako mamlakani, tulie, tufurahi, turuke juu, tuende chini, tuketi, wako mamlakani mpaka 2027. And that is the reason as to why nimekuwa nikiwaambia kwamba chagueni viongozi ambao watawawakilisha, sio viongozi ambao wanaenda kuwakilisha Ruto, sio viongozi ambao wanaenda kubebewa akili. Angalia sasa hivi huyu mbunge wako anakufanyia kazi ama ameweza kuzembea ama anaishi Nairobi? Kama hafanyi kazi, tulia, ngojea 2027. Mimi najua kuanzia 2027 hawa ambao wametulia watakuja na mia, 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 mia mbili, mia mbili, mia tatu, mia nne, mia tano, wanakupea ili uweze kumchagua. Wewe kula pesa, lakini chagua kiongozi ambaye yuko na akili, kiongozi ambaye atakuwakilisha, kiongozi ambaye atatunga sheria za kuwasaidia wananchi, kiongozi ambaye ataleta mswada tuweze kuhakikisha kwamba vijana wanapewa kazi, sio viongozi ambao wanaenda kujadili upuzi katika bunge la kitaifa kama vile akina Kimani Ichung'wah na wengine. Wakati wa kupiga kura, beba akili. Akili ni kitu cha muhimu sana, na uweze kubeba kitambulisho. Kitambulisho kitakuwezesha uweze kupiga kura, na akili itakuambia uweze kuchagua kiongozi bora. Sina mengi, mumesikia kwamba sasa hivi hamuwezi mkafuta kazi wabunge. You cannot impeach the MPs. What is your take? What can you tell Erastus Ethekon? Unaweza ukamwambia nini Erastus Ethekon? Unaweza ukamwambia nini mwenyekiti wa tume ya IEBC? Na unaweza ukasema nini kuhusiana na hili zoezi nzima ambalo limeweza kuzama baharini?